Nilikuwa najua Angel ndo atakuja kuwa msiri wangu mimi. Angel ndio atajua pesa zangu zinafanya nini. Kwa nini nilimwacha? Kwa nini? Mbona Mungu umefanya haraka? Mbona umefanya haraka? Angel hayupo. Angel, nitasaini wapi diary yake? Monica, Angel, Monica. Nelly ndo anatakiwa ongea hapo.
Neli unamaliza hapo.
Ah, sorry.
Twende Monica Angel, ili tumkiuyu, twende pick up.
Ah, kweli.
Msanii ametoka.
Aya, tena.
Twende.
Pick up, pick up Monica Angel. Action.
Monica, Monica, Angel, Angel wangu.
Serious. Yaani mtu watu
Twende mchapo wewe.
Oh my God.
wakitazama watakuwa wanalia naye.
Nipo na msanii Gertrude Mwita na of course nimemtafuta hapa kwa sababu ya hiki ambacho nimekiona kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna video ambayo aliposti juzi ikimuonyesha akiwa location, yupo na wasanii wenzake wa Huba, Nelly Kamwelu na wengine hapa wanaigiza, na ni scene ambayo ni ya huzuni, inamuonyesha analia, amepata msiba wa mtoto wake. Sasa amelia, amevaa uhalisia kweli kweli. Watu wengi hapa wamekuja kumpongeza kwa hiki ambacho Gertrude alikifanya. So nimemtafuta tuongee kwanza kwenye hiki ambacho anakifanya na kazi kwa ujumla. Gertrude,
Yeah.
mambo vipi?
Mambo poa, za kwako?
Safi, hongera sana bwana.
Asante, asante sana.
Ya kazi yako nzuri sana na naona watu wako wanapenda hiki ambacho unakifanya.
Kweli namshukuru Mungu.
Sasa tuanze kwanza kwenye hiki ambacho ulikiweka kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Mm.
Umeweka video inaonyesha unalia, umepata msiba na vitu kama hivyo. Nataka nijue kwanza, wakati mnacheza hii sini, kwenye akili yako ulikuwa unafikiria vitu gani?
Oh my God. Nilikuwa nafikiria vitu vingi, lakini kwa haraka haraka kuanza kudeliver hizo hisia ambazo mmeziona ilikuwa ni ngumu, kwa sababu nilikuwa nimefika tu set, wameshawasha kamera, wanataka nianze kushoot kabla sijalia, sijakuwa mwekundu.
Ndio.
Nikaona kazi ni ngumu sana.
Ndio.
Nilichokifanya, niliingia chumbani, mimi ni Mkristo na namwamini Mungu. Nikamuomba Roho Mtakatifu, nikamwambia kama unaweza kunisaidia, unisaidie, kwa sababu ile siku nilitakiwa kulia siku nzima, yani hakuna sini ambayo silii katika sini zote ambazo nilikuwa na shoot ile siku.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikasema haya machozi ya kulia siku nzima sitakuwa na sehemu ya kuyatoa, ila Roho Mtakatifu ukinisaidia itanifanya mimi pia nicheze vizuri. Basi nikaomba, nikaamini kwamba nitasaidiwa, and then nikaingia kazini. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinapita kichwani. Kwanza nikawa nimevaa ile scenario kwamba ndio kweli nimebahatika kuwa na mtoto alafu amefariki, yani itakuwaje? Kwa hiyo ikabidi tu nikaivaa ile character kwamba sasa ni mama ambaye amepoteza mtoto wake.
Okay. Ndio.
Lakini pia matatizo ni mengi, unajua sisi ni Waafrika. Kwa sababu kuna sini nyingine nilikuwa na shoot nikakumbuka wazazi wangu, nikakumbuka tu matatizo niliyopitia. Yani kulikuwa na vitu vingi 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 ambavyo vilikuwa pia vinanisaidia kuboost hisia za kuweza kulia. Lakini nilishoot nikalia mpaka wakashindwa kuendelea na shooting.
Da. Se. Sasa nilikuwa naangalia ile scene. Kuna wakati unalia, alafu kuna wakati mnacheka.
Yeah.
Unawezaje pengine kwa wakati mmoja kulia na kucheka?
Yeah. Oh my God. Mtu akituona anaweza akasema tuna mental health, lakini Ukiwa msanii, mimi nimepitia kwenye vikundi vya sanaa. Hayo ni mazoezi ambayo tu lazima ukipitia kwenye vikundi vya sanaa unafundishwa kuigiza kwa kulia, hapo hapo ubadilike ucheke, hapo hapo ukasirike. So ni mazoezi ambayo nimeshayapitia muda mrefu. Lakini pale ni kilichonifanya nicheke ni nanilia alisahau lines.
Okay.
Yaani Nelly alikuwa amesahau lines zake, alitakiwa kunipa lines. Sasa nikawa nashangaa mbona analia tu afu Nelly aongei. Kwa hiyo ikabidi nikamwambia Nelly, ni wewe ndio unatakiwa kusema lines zako. Ndio maana ukaona hata DOP director wakashangaa, he, umewezaje kutoka kwenye character ya kulia na kurudi kwenye character ya kawaida na kumkumbusha na kuendelea. So ni just to switch the character.
Okay.
Ndio maana unaitwa msanii. Msanii ni vazi kubwa sana.
Waga pengine haikutoi kwenye key, labda ulikuwa unalia, alafu faster uka switch na kuanza kucheka. Haikutoi kwenye key labda ile ambayo ulikuwa nayo before.
Si uoga siruhusu, kama natakiwa huzuni, huwa siruhusu sana kucheka, sababu kicheka itabidi tena wakupe muda wa kuanza kurudi kwenye hizo hisia. Kwa kama niko set up hapo na kamera ziko on, kama ikatokea nikacheka, najitahidi tena kurudi kwenye character. Pia watu ninaocheza nao ndio wananisaidia, wao pia wanakuwa serious, wanaingia kwenye hisia.
Okay.
Kwa hiyo tunabebana, yani unajua uigizaji ni kubebana.
Okay.
Yeah.
Tukiacha kuigiza, nyie pia ni binadamu. Pale ulikuwa unalia sana, yani umevaa hisia kweli kweli. Inawapa ugumu kiasi gani pengine watu ambao wako pembeni wanaangalia kile ambacho unakifanya? Wao pengine hawavai lile vazi la kuwa na huzuni kwa muda.
Nisiseme uongo, kwa hizi sini ambazo nimecheza watu wote walikuwa wako kwenye hisia hizo, yani walikuwa wanasema da, hivi kweli director nanili mtoto amefariki. Wakaniambia Gertrude, mbona unacheza hivyo, umekumbuka nini? Yani kila mtu alikuwa anahisi labda kuna kitu nimekumbuka, because wanafahamu kwamba sina wazazi. Maybe wakawa wanahisi nimekumbuka wazazi, maisha niliyopitia, lakini nikamwambia hamna, it's just nimeomba Mungu anisaidie, that's it. So nilipata tu kibali basi. Mimi mwenyewe hata nashangaa nimewezaje kulia kiasi hicho na wakati nimeshazoea kuwa ni mkali.
Okay. So ulilia sana, sometimes unasema unakumbuka labda wazazi na vitu kama hivyo. Inapotokea labda unapata sini ya kulia kwa siku husika, unalia. Kazi ikiisha, ile siku inaishaje? Yaani unataka nijue siku yako inaishaje?
Siku yangu ile siku ilivyomalizika, kwanza nilikuwa nimevimba sana uso. I have those pictures ambazo baada ya kushoot ile siku nilikuwa nimevimba uso, macho yameiva. So ni ukitoka kazini hakuna sehemu utaenda, hata mazoezi ile siku sikuenda. So nilipotoka kazini ningeenda tu straight nyumbani, nikaoga, nikalala, basi maisha yakaendelea.
Okay.
Ndio kazi sasa.
Okay.
Nimerudi nyumbani wananishangaa, mbona umekuwa hivyo? Nikamwambia nilienda kulia ili nipate hela.
Moja ya sini ngumu ni hizo za kulia. Yaani sio tu kulia, unataka ulie na kuvaa huzuni. Mtu akiangalia aone kabisa kwamba huyu anamaanisha kile ambacho anakione.
Kuanzia kuongea, yeah.
Yeah. So wengine wanasema kwamba inabidi wapate muda wa kukumbuka labda ndugu zao waliotangulia. Wengine sijui wanaweka vitunguu kwenye macho. Yaani kuna mazingira ambayo pengine mtu anayaandaa ili kuweza kutoa machozi na kuvaa huzuni.
Yeah.
Kwako wewe nini kina kubeba labda zaidi ambacho inakuwa ni mwanzo wako wa kupata huzuni na kuvaa husika?
Story ndo inayonisaidia pia. Unajua mwandishi akiandika story alafu ikawa tangible, unajisikia kabisa kwamba wewe ni msanii wa siku nyingi, kwa hiyo unaangalia kwamba isee, hapa hebu ngoja nivae viatu vya kibibi kumpoteza mwanae. So inawezekana kwenye maisha hiyo scenario imeshatokea kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, labda wamepoteza watoto, yani ukaiona kwamba ilikuwaje, ukaivaa tu we mwenyewe kama msanii, kwa sababu wasanii sisi huwa tunabadilika kihisia chap kwa haraka.
Okay.
Ndio maana sio kazi sana pia, ila kwa mtu ambaye hajazoea kulia ndo lazima tutumie njia nyingine mbadala kama vitunguu ama tangawizi hivyo.
Okay.
Lakini mimi ilikuwa rahisi kwa sababu niliweza kuingia moyoni, nikaiweka hisia moyoni kwamba what if nimepoteza mtoto in real life. Yeah. So hisia tu zinakuja.
Hai. Kuigiza sio mchezo.
Sio mchezo, sio kazi rahisi.
Kweli kila mtu na kazi yake. So kwa Gertrude Mwita, wewe ni nataka nijue kitu kimoja. Ni sini gani ambazo pengine kwa upande wako zinakuwa rahisi sana kufanya na ambazo zinakuwa ni ngumu, yani ukipewa inakuwa sio mchezo?
Kiukweli sina sini ngumu wala sina sini rahisi.
Okay.
Hamnaga sini ngumu wala rahisi because kila sini unayopewa unatakiwa uiperform vizuri. Kwa ukichukulia ni rahisi basi hauta perform vizuri. Na ukichukulia ni ngumu sana utaogopa kudeliver kile kitu ambacho kinachotakiwa.
Okay.
Unatakiwa uwe neutral, yani uone kwamba natakiwa kufanya vizuri na nisiogope wala nisione hii ni ya kawaida, ukacheza tu kawaida. Cheza kawaida itaonekana kwamba kuna watu wanaangalia ni sio waigizaji, ni Watanzania tu wanaona jamani, mbona katika hali ya kawaida haiko hivyo. Kwa kumbe wewe ulicheza kawaida. Na pia ukiogopa sana anasema mbona sasa ameshindwa kufika hisia. Unanielewa, kwa sababu uliogopa. Kwa hiyo mimi kiukweli sinaga si ni rahisi wala ngumu.
Okay.
Ndio.
Kuigiza ni kama muziki tu, ni kama wasanii wa muziki. Kuna wakati unatoa hit na kuna wakati pengine unapotea kwenye muziki, ukitoa ngoma haziendi. Kwa upande wako umekuwa una maintain nafasi yako, yani bado ladha yako ipo unapocheza, yani uko pale pale. Nini pengine kinakufanya unaendelea kuwepo kwenye nafasi yako? Kwa sababu najua kuna wasanii wengi wapo na kumekuwa na changamoto kubwa pia kwenye sanaa.
Cha kwanza sio mimi, kwa sababu aliyenipa kipaji ndo anaye control. Mungu ndo anayenisaidia mimi kuendelea kuwa hapa nilipo na labda kutokushuka ama kutokufanya chochote, lakini pia mimi mwenyewe na jitihada ambazo za kujifunza katika career ambayo nipo. Unajua tunasoma kila siku, tunajifunza kila siku vitu vipya, kwamba ninapoingia set leo script iko hivi, niichezeje, niongeze nini, ubunifu gani ambao naweza nikaongeza, director akauona akasema sawa, huo unaweza ukafanyika. Kwa hiyo ni kujiendeleza tu katika fani ambayo upo nayo, kwa sababu unaipenda, so probably utakuwa unajifunza vitu ambavyo vinaendelea duniani.
Okay.
Lakini cha kwanza kabisa ni Mungu ndo ananisaidia, siwezi nikasema eti ni mimi ndo najisaidia.
Okay.
Sasa wewe umechanganya. Zamani ndo walikuwa wanachukua bila kuangalia talent, ila sasa hivi madirector kiukweli wanaangalia talent, yani hawaangalii uzuri, hawaangalii sijui weupe sijui nini, lakini wao wanaangalia talent, kwamba huyu mtu ana talent hii au ana muonekano huu, lakini ana nia, lazima nimfundishe.
Okay. Okay. Okay.
Madirector wengi wanafundisha watu, yani mpaka mtu unakuja kumuona yuko kwenye screen ameshapitia mazoezi, ameshafundishwa, and then ndo anakuwa tayari kuja kurekodi.
Okay.
Kwa hiyo hata wasanii wapya mnaowaona tunakutana nao set, wanafundishwa, alafu wakienda wana develop day by day, basi wanakuwa wasanii wazuri, lakini hakuna tu mtu anachukuliwa na kuwekwa.
Okay, lazima kidogo upite kwenye mchujo.
Si ndio maana watu siku hizi wanafanya audition. Lazima tufanye, watu wafanye audition, twende sisi wenyewe tunaenda. Hata sisi tukienda nje kutafuta kazi za nje, hauwezi tu kwenda eti kwamba fulani anakufahamu. Mtu atakwambia kuna series fulani au kuna movie fulani unatakiwa uje ufanye audition. Unaenda ufanye audition, ukipita sawa, usipopita basi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa upande wako safari yetu ya filamu Tanzania unaiona wapi? Unaionaje kwa sasa?
Kwa sasa kiukweli tumeendelea vizuri. Nikisema tumeendelea vibaya so nitakuwa sijatenda haki, kwa sababu tumeweza kusustain kwenye TV kwa muda wa miaka labda 10, na wengine wana miaka 6, na ni kitu ni kizuri na quality ile ile watu wameweza kumaintain. Kwa hiyo tumejifunza vitu vipya, lakini pia stories zina develop, watu wachezaji wana develop, ma directors. Kwa hiyo kuna sehemu tunaenda, it's just a matter of time, kwa sababu hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tunajitahidi.
Okay. Safi. Kwa upande wako kwenye kazi yako tangia umeanza mpaka sasa na unapoendelea, pengine ni kitu gani ambacho haujakifanya kwenye sanaa na unatamani sana kukifanya na pengine unatuahidi kwamba ipo siku utakifanya?
Characters nyingi sana ambazo bado sijafanya. Yeah, ambazo natumaini siku nikipata nafasi nitazifanya. Kuna character ni nyingi sana. Kwa sababu kwenye Huba nilikuwa nimecheza kama nilianzia house girl, nikaja kwa office secretary, nikaja lakini kibibi, yani you know the character inabidi umaintain mpaka unakuja kuwa boss lady, unakuja kuwa mama wa mtoto wa kindergarten.
Okay.
Kwa hiyo hivyo. So kuna character nyingi sana ambazo hazijafunguliwa wala hazijaguswa. Kwa hiyo hizo character sasa ndio maana hata sasa mtu akiniletea kazi, I am very picky kuangalia hiyo ni character gani. Ukiniletea tena character ya kibibi, sitaipokea.
Okay.
Ila naangalia character ambayo itanifaa na itanisogeza sehemu na itakuwa mpya kwangu, ambayo itani challenge.
Kwa mfano kama ipi labda?
Well, kuna natamani sana kufanya movie za action.
Okay, mapigano ya.
Mkono yani. Ngumi.
Okay.
Ngumi kweli, sio tu hizi ngumi ambazo za Kitanzania. Yani if it has to be action, action kweli. Una trim kuanzia mwili na kila kitu.
Aha.
Yeah.
Okay, so inabidi uanze mazoezi mapema sasa.
Mazoezi ninafanya jamani kila siku.
So tu yale labda kwenda gym na nini, mazoezi ya mapigano.
Yeah, sasa ndio mpaka inapotokea, yeah, ikitokea kitu kama hicho lazima kwa wenzetu lazima wanakutrain for like maybe 6 months ama 3 months. It depends sasa ina nanili ina haraka kiasi gani. Lakini hiyo nikitokea kwamba natakiwa kwenda audition, hiyo nitaenda, I'll go for it. Hata kama ni nchi gani, nitajitahidi nisafiri niende nikafanye audition.
Pengine kwa nini umevutiwa sana na kucheza hiyo ya mapigano? Ni mpenzi wa movie za mapigano sana, unaangalia kwa muda mrefu?
Natamani nifanye kitu ambacho itaonyesha kwamba tu wamezoea kwamba Tanzania ama East Africa zinakuwa ni movie za mapenzi, sijui nini, uchawi, lakini tuna uwezo wa kutengeneza kitu ambacho ni cha tofauti na kikasikika worldwide ama Africa kwa ujumla, you know.
Okay.
Yeah, hata kama ikiwa ni series lakini ikiwa na mkono ndani yake alafu nikapata hiyo nafasi.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Kibibi, tuseme asante kwa muda wako. Labda cha mwisho kwa watu wako na lipi la kuambia?
Kwanza ninawashukuru sana, nawaombea baraka na neema. Mungu azidi kuwabariki na wazidi kutusapoti katika kazi zetu za ambazo zinawafanya wao wanakaa kwenye TV zao muda unapofika. Pili, kwa mapokeo yao ya hii sini, kiukweli ni namshukuru sana Mungu kwa ajili yao.
Yeah.
Wamenitia moyo. Wengi walidhani Kibibi hawezi kubadilika character, you know. Na nia hata ya kuweka ile ni kuonyesha kwamba we can switch from this character to this character to this character. Uwezo huo tunao. Lakini pia wanisamee, wengi walihisi labda ni kweli nimefiwa, maana nilianza kupokea simu za ndugu, mbona hujatuambia nani amefariki, imekuwaje?
Du.
Nikamwambia ni kazi, sio mimi. Kwa nini unalia hivyo? Yaani imewashika watu. Hata asubuhi nimekutana na watu gym wananiambia, yani jana umetuliza. And I was like, kumbe watu tunaofanya nao mazoezi wanaangalia series, umenielewa? Kwa sababu ni watu fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wakasema, yani wewe umetuliza.
Okay.
Kiukweli namshukuru sana Mungu kwa hii feedback ambayo nimeipata.
Okay.
Na naombea sana wazidi kutuendelea kusupport na nawapenda.
Hongera sana.
Thank you.
Okay. Sawa, nilikuwa na Gertrude Mwita, nimepiga naye story hapa kidogo kwa hiki ambacho nimekuambia sini yake imefanya vizuri sana. Watu wameguswa kile ambacho amekifanya, alikuwa analia kweli kweli, alivaa ule uhalisia wa kile ambacho anakicheza. Niambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.